Hivi.
Samahani mjukuu wangu.
Waniangalie.
Dada we.
Naam.
Wewe mtoto wa nani wewe?
Mwanzo nakusalimia hata uitikii salamu, wataka kujua mimi mtoto wa nani?
Anakuuliza mimi wewe ni mtoto wa nani? Maana sije kukuona katika huu mtaa.
Kwani mpaka unijue kuja ndio unione mta ndo uniitikie salamu?
Mpaka nikujue mama, mimi ndo mwenye huu mtaa Birahma. Upo. Sasa wewe ni mtoto wa nani? Si unijibu. Abdalla mtoto
Mimi mtoto wa Abdalla, Abdalla ndo mume wangu, mtoto wa Juma kule.
Abdalla, mtoto Abdalla, Abdalla yupi?
Abdalla kule chini.
Abdalla hana mtoto kama wewe, watoto wake wote mimi nawajua.
Nakwambia ninaolewa na kijana wake aitwa Juma.
Kijana aitwa Juma ndo kwa wewe.
Ehe. Mimi ndo mke wake.
Hizo habari mimi sina hapa mtaani. Na kama ni wewe mtoto wa mzee Juma, sije mzee Juma mimi nitakuja huko kwake.
Habari ndio hiyo.
Maana mimi sikuelewelewe wewe. Maana hii sura kwangu ngeni. Sijawahi kukuona kabisa.
Sasa unielewi vipi? Nimefanya nini mpaka unielewi?
Hisia zangu zinatuma tofauti kuhusu wewe. Na mimi nitajua.
Najua mwenyewe.
Wewe ndiye. Huyu mimi nashuku ndiye. Na nitamjua. Najifanya ndo nyinyi mnkuja. Nitawajua.
Amina, nimewaita hapa sasa. Huu ndio wakati wa kwenda kulipiza kisasi duniani kwa wanadamu.
Sasa wataka wanadamu tuwafanye kazi gani?
Tuwatie adabu.
Adabu ya vipi? Hebu tueleze.
Hawa wanadamu walitutesa sana miaka 200 iliyopita, na sasa saizi ndio wakati wao na sisi tuwatese. Twende tulipize kisasi.
Ukisema kisasi unamaanisha tuwalipize kivipi? Kuua ama kufanyaje?
Ni kuua.
Alafu
Kuua ndio.
Hapana, mimi siwezi ua mwanadamu.
Kwa nini?
Huko ndo niko.
Sikiza nikwambia Sarafina, wanadamu hawa si lazima tuwaue wote. Kuna wale wanapasa kuuliwa na kuna wale tunapasa kuwabakisha, na tunajua ni kina nani watabaki na kina nani watakufa. Shida iko wapi? Iko wapi shida?
Sasa ukisema tuwaue huko duniani tutaishi na nani?
Ndio nasema hivi, hatuwaui wote. Kuna wale wanapasa kufa na kuna wale wanapasa kubaki. Mimi najua hapa ninachokisema.
Hapo umetuitia tufanye kazi gani?
Mimi nimewaita hapa ni watume duniani, mwende mchunguze wale watakaotuzuia kazi yetu bure.
Kama kina nani?
Kuna mapasta, kuna waganga, kuna wachawi, wote ni watu wako duniani.
Tukishawachunguza halafu baada ya hapo
Tukishawachunguza tukijua nguvu zao, hapo ndio tunajua tutaanzia kazi wapi. Umesikia Sarafina? Na watuma kwa kijiji cha Walungula.
Walungula?
Ndio.
Ndio wapi huko?
Hapo mtakapoangukia kijiji ni hicho hicho ndio cha Walungula.
Kuangukia tena?
Ndio.
Usijali Sarafina, haya yote nayajua.
Msikia?
Mimi hata wanichanganya. Lakini tutalala wapi?
Sarafina, nenda duniani ukafanye vile nataka na urudi hapa. Ndio.
Nirudi hapa?
Ndio.
Wamaanisha nitakuwa naishi hapa ndani?
Ndio.
Huko ndani hakuna hata television. Hakuna vitu vizuri. Nitakuwa nakula chips kuku wapi? Mi siwezi bwana.
Sarafina, wacha maswali ya kitoto. Nenda ukafanya kazi niliyokutuma mimi.
Nimesema siishi humu ndani. Sana tu kuangalia. Mimi sijakuja kuua mtu. Hao wanadamu kwani wenyewe wamewakosea nini?
Ewe, angalia huyu. Hapa ni kufuata sheria za mkuu.
Mkuu ndo nani?
Mkuu wetu ametuambia
Tumepewa kazi ya mkuu, tufanye hiyo kazi yake tuimalize.
Lazima tufuate sheria.
Mimi hata nishachoka na hizo stori za mkuu mkuu mkuu. Yaani kabla hata sijasikia hizo stori za mkuu nilikuwa naishi maisha mazuri, lakini mlivyokuja nyinyi tu hata wanishinda.
Umesahau wewe si mtu wa kawaida.
Hilo nilikuwa nalijua tangu zamani, mamangu alikuwa amenipatia hizi nguvu.
Sasa si yafaa tufuate sheria za mkuu?
Sasa mimi nilikuwa sijui, simjui huyo mkuu. Mimi najua mamangu peke yake.
Ah, ndo ufate hivyo.
Sisi tunafanya kazi ya mkuu, alivyotuagiza lazima tutimize.
Hivyo ndo ufate.
Sasa hebu niambie, kazi yenu nyinyi ni kazi gani hapa duniani?
Hey.
Mwanzo wewe.
Unajua kijiji si huwa tuishi huku. Hatukuwa tunaishi huku. So huku si nimetumwa kuja kuchunguza waganga, mashehe, manabii, waganguzi. Ya, hivyo ndo nimetumwa nije nichunguze.
Sasa ukichunguza ukipata hizo story utaenda kupelekea mkuu?
Naam, ndio lazima.
Wewe akili yako haiko sawa nazokuona.
Wewe ndio yako haiko sawa sababu tunafuata sheria za mkuu.
Wanadamu wamewakosea nini?
Wewe umesahau wewe si kiumbe kawaida wewe.
Mwanzo wewe ulikuwa hiyo miaka yote, sijui miaka 200.
Hemu acha kuwa na roho ya utu bana.
Lazima tuwe na roho ya utu, kwa maana mimi nimeishi na hao wanadamu.
Utu gani wewe si binadamu?
Ya nini?
Sasa mnabishana kitu gani?
Mimi nimechoka na hizi stories zenu.
Huyu ndo
Tulieni bwana, acheni kelele. Sisi tushatumwa kazi, tufanye kazi na mkuu, ngoja tumalize kazi yake.
Mwanisinya mimi.
Ama washindana kitu gani?
Sasa takusinya vipi nawe?
Hebu tulieni, acheni kushinda mkigombana. Mkigombana hivi mtafanya tukosane. Nyinyi tukueni kitu kimoja tukafanye kazi ya mkuu, mambo yaishe. Amkeni twendeni tukafanya kazi tuliotumwa. Hebu twendeni.
Kula tano bwana. Ah, nini mbona walibwaga? Haina noma, hata kama wanikataa lakini mimi mtu napenda watu wazuri tu kama wetu. Vipi lakini? Mbona walibwaga Aisha? Kula tano Aisha. Ah, wanipingua wewe. Ah, haja nisingua bwana. Unaambia nakuja uko wapi? Haya kidogo nikate simu kidogo. Hello dada. Mambo. Samahani.
Bila samani.
Samahani. Mimi naitwa Boni. Naomba tu tuongee tuzungumze kidogo tu. Naomba.
Uzungumze na mimi?
Ndio.
Yaani wewe umeniona kwa mara ya kwanza napita unaniita unataka uzungumze na mimi.
Ndio.
Ongea na kusikia.
Ah, roho yangu ilikuwa imekutamani. Ningependa tu hata unipe tu namba yako. Tuweze kuzungumza tu mambo mengine baadaye.
Yaani wewe umeniona leo unataka namba yangu.
Ndio dada.
Namba yangu fanya nayo nini?
Mazungumzo tu.
Mimi huyu hapa, ongea.
Haki ya Mungu, nimekuona mara kwanza lakini roho imekupenda madam. Roho imekupenda.
Umenipenda mimi?
Hivi ndio.
Yaani una mtu kwa mara ya kwanza umempenda.
Ndio.
Unijua kwenye natoka?
Si sitaki kujua lakini nimekupenda. Tafadhali nisaidie tu namba tu peke yake.
Wewe, wewe.
Nisaidie tu namba dada.
Wewe usifikirie stori zako sizijui na usifikirie huwa sikuonagi.
Sio hivyo, sio hivyo. Sio hivyo dada.
Nisikize kwa makini.
Yes.
Habari zako ninazo na kukuona na kuona mali kwingi sana. Sasa sikiza kwa taarifa yako.
Sio hivyo madam.
Tafuta mwanamke mmoja umuoe.
Sio hivyo, sio hivyo.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Tafuta mwanamke mmoja umuoe. Na ukiendelea hivyo, ukiendelea hivyo,
Huyu naye ni nani? Nafikiri yeye ni peke yake hapa duniani. Mimi nao wanawake wengi hapa hapa. Hataweza huyu.
Ehe. Endelea kujigamba. Unajisifu wetu na wanawake sijui nini.
Ni nini? Haya haya. Kwani wewe ni jinama nini? Ah, niache bwana, niache bwana.
Keti hapa. Unajisifu sana wewe.
Niache bwana.
Unajiona mwanaume sana, sio?
Niache bwana.
Eh?
Habari ndugu.
Nzuri nzuri nzuri.
Pole kwa kazi.
Ah, sawa sana.
Mimi ni pastor na natafuta mshiriki wangu anajiita Eunice.
Ndio.
Aliniambia ukifika huu mtaa ukiona tu kuna meter box pale utakuwa umefika kwa hiyo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri sijui unamjua.
Tunamjua, tunamjua.
Samahani sasa si unaweza nionyesha kidogo?
Tunaweza kuelekeza. Sasa Eunice, hii njia unaenda hivi. Kuna sehemu utaona kuna paa mlango wa redi hapo. Unabisha utapata.
Sawa, shukrani ndugu.
Ah, asante sana.
Uendelee na kazi njema.
Okay, siku njema.
Mungu awabariki.
Sawa sawa baba.
Haya, shukrani.
Karibu sana. Karibu sana.
kumbe hichi kizazi cha Bi Rahma chenye aliniambia ni cha majini, kumbe kiko safi sana. Wacha nitakifuatilia pole pole na nitadili nacho mimi mwenyewe.
Wacha nitafuata mmoja baada ya mmoja, nijue wapi wanapatikana, wapi huwa wanaenda na ni kitu gani huwa wanafanya. Alafu baada ya hiyo nitajua mimi venye nitafanya. Si hawa ni majini wamekuja? Haina neno hiyo, haina neno kabisa. Lazima nitajua ni nini wanafanya, alafu na mimi nidili nao moja baada ya